Ebana, mambo vipi Tanzania? Habari gani Dar es Salaam, Morogoro na Mtwara, Kenya, Uganda na Malawi, mambo ni aje? Ebana, leo tarehe 11 mwezi wa 3 2019, WCB Mnyamwezi Harmonize kama amekichafua hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya ile ngoma ambayo ilisubiriwa kwa hamu, audio tukaona imefanya poa sana, lakini video kama imekuja kuharibu soko hivyo. Nataka kujua ni vitu gani amevifanya Harmonize, baki kupitia Kaskazini TV. Mimi naitwa Gwa Modizos. Yes. Ebana, kama nilivyokuambia kwamba tayari video ya Kainama ambayo yuko Mnyamwezi Harmonize kutoka WCB akiwa sanjari amempa kolabo Mnyamwezi Burna Boy, lakini ndani kuna sauti ya mkurugenzi, mzalishaji pamoja na michongo yote pale WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Ngoma bana, video tumeona imeachiwa leo lisali moja tu ambalo limepita, lakini vurugu ambazo tunakutana nazo kwenye ile video si mchezo. Mshikaji director Kenny amefanya vurugu sana, location za kinyama, pia isitoshe amejua kuwachezesha kati ya Diamond na Harmonize kwenye hii video, japo Burna Boy ameanza kama amerelax hivi kwenye dude fulani. Unajua maujanja ya Ken ni mtu ambaye anakwenda na nyakati. So ile video kuna location kibao za kinyama. Sasa sina imani kama ni bongo au nje na bongo, lakini location za kinyama, pia mavideo vixen ambao wamehusika kwenye ile chupa wanajua nyakati za kucheza na Harmonize pamoja na mshikaji wetu Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy. Lakini hii video kuna kitu ambacho ametengeneza director ambaye ameshoot mchongo, yani kama kisingi fulani cha kuogelea hivi, alafu akamkusanya Harmonize, Diamond, Burna Boy na video vixen akawadumbukiza mule ndani. Mimi nikataka kujua watafanya fanyaje, lakini mchongo ambao jamaa amefanya poa sana. Mimi nampongeza kwa hili director Ken, sababu amefanya maujanja na vitu fulani ambavyo viko poa. Amejua pia kucheza na time ya Diamond Platnumz pale alipoingia mzee amemvalisha viwalo fulani ambavyo ashatumia pia kwenye video nyingi nyingi sana, lakini humu amefanya mauaji. Bana, mtu anapofanya poa sana, tulizungumza kupitia audio wakatusikiliza, wamejirekebisha kwenye video. Bonge moja la chupa Kainama. So tunahisi kwa imani yetu sisi Kaskazini TV ni ngoma ambayo italeta vurugu vurugu kinoma noma, vipande kibao ambavyo tutaona vinasambaa kwenye Instagram, YouTube na maeneo mengine ambayo yanasupport pia michongo kama hiyo. So kwa lolote lile ambalo unaweza ukamshauri ukacomment, umeonaje hii video? Japo ina moto kinoma noma, lakini lengo letu tunataka kuona, je, ni video ambayo itaikimbiza Tetema Rayvanny featuring Diamond Platnumz? Mimi na wewe tuna majibu, sababu waangaliaji ndo sisi wa Tanzania na wazungumzaji ndo sisi pia. Kwa hiyo tuna imani hii video itafanya poa sana, lakini hii video imekuja na bahati. Tumepata nafasi pia ya kutembelewa na mgeni kupitia Kaskazini TV. Mshikaji ni msanii wa mziki wa Bongo Flava, anafanya poa pia, tutajua anaitwa nani, ametoka maeneo gani na amekuja kutambulisha kitu gani. Eh bana, mambo vipi?
Shiniaje Modizo?
Eh bana, kama kawa, karibu sana Kaskazini TV, karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania mzee.
Aise, poa poa sana mtu wangu. Nashukuru sana kufika hapa Kaskazini Mix Online. So naitwa Blue Sky kutoka Pangani Tanga, na leo nimekuja tena Kaskazini Mix hapa. Kuna vitu vingi tu nitaviongelea. So sanjari sana pamoja na Mnyamwezi Modizo hapa. Tutafanya mambo mazuri sana.
Eh bana, umekuja na bahati, umekutana na bonge moja la chupa kutoka kwa Harmonize featuring Burna Boy and Diamond Platnumz. Ngoma ambayo tumeitazama kwa pamoja, lolote kuzungumza juu ya hii ngoma?
Bwana, nachokubali kwanza amefanya kitu fulani ambacho cha ajabu sana. Yaani chupa nilivyoliona sikutegemea, alafu walichofanya vizuri wametengeneza audio kali na chupa vile vile wameachia, naamini watafanya kitu kizuri. So ninachopenda ni kizuri wanafanya kubrand muziki wa Tanzania unazidi kwenda nje zaidi kutokana na vitu vizuri tunavyofanya Tanzania, na sisi tunaonekana tunaweza katika masoko ya nje huko.
Kupitia video hii umejifunza vitu gani wewe kama Blue Sky?
Nimefunza jinsi ya kutumia location kwanza. Yaani inatakiwa nikitoa kichupa location naitendea haki kama alivyoifanyia pale Mnyamwezi Mondi Simba aliposimama katika pande fulani hivi, niliona alifanya kitu moja hatari sana. So naamini na mimi pia bado nachukua idea vile vile kwa wale wasanii wakubwa wanapokuja kufanya kazi, lazima Tanzania taamini na kushangaa, bwana Blue Sky kutoka Mkaramo Pangani Tanga naye yumo vile vile.
Okay, umekuja na mchongo gani? Umekuja kuzungumza nini na wakazi wa Dar es Salaam? Umekuja kuzungumza vipi na Afrika Mashariki kupitia Kaskazini TV?
So mimi nimekuja kwanza kuleta cha kwanza, kuna track ambazo nimetengeneza na track yangu moja ambayo nataka kuitambulisha katika Kaskazini Mix Online TV hapa. So kuna ngoma fulani ambayo nimetengeneza na Mnyamwezi Mavokali inaitwa Nionee Huruma, Blue Sky Future Line Mavokali, Nionee Huruma. Hii ni ngoma fulani ambayo nategemea sana Tanzania wakipokea vizuri, nitazidi kuwaletea vitu vizuri sana. Na wanachohitaji kutegemea sasa hivi kutoka kwangu, nahitaji kufanya video fulani hivi.
Ila nitafunika Diamond na live na nitafunika Diamond na Harmonize na Burna. Yaani naamini changu mimi kitakuwa kikali sana.
Okay, swali la uzushi mzee. Kwa nini umetoka Dar es Salaam mpaka Kaskazini TV? Nini kimekuvutia kutoka Kaskazini TV?
So Kaskazini TV mimi naona ni channel nzuri na ni TV ambayo inafanya vitu vingi vinakuwa vizuri sana. So imenivutia mimi kuja kufanya interview na hapa niweze kupromo vitu vingi sana. Najua hata Tanzania wengi wataweza kupokea kazi zangu vizuri tu kupitia hii Kaskazini Mix. Yeah.
Sawa, tumesikiliza chupa, tumelitazama chupa, tulisikiliza pia video ya Kainama ambayo yuko Mnyamwezi, Harmonize, Burna Boy na Diamond Platnumz. Wewe sasa hapa namchukua Harmonize huku namweka Diamond. Kupitia hii video ni nani amemfunika mwenzake mzee?
Unachongesha ujue modi hizo, unachongesha hapo watu waangalie.
Hamna, niambie mzee, kati ya hili chupa.
Ukweli mimi nikiangalia Mnyamwezi Simba, Diamond amefanya vizuri sana. Yaani amefanya vitu fulani vya ubunifu. Inatakiwa apongezwe. Amemfunika mwenye nyimbo.
Kwa hiyo Diamond Platnumz amemfunika Harmonize kwenye nyimbo ya Kainama.
Amemeza lakini kidogo sana. Si unajua naye Harmonize mjanja, hajataka achwe mbali sana, amebana vile vile, ila kutokana na mkongwe ni mkongwe. Imebidi kidogo lazima nafasi aichukue Simba.
Okay, turudi kwenye project yako. Ngoma yako inaitwa Nione Huruma mzee. Sasa nataka kujua unafanya kazi chini ya under management au unafanya private wewe kama wewe?
I say nasikitika sana cause mimi mwenyewe bado natafuta management. So mi kazi nafanya kama mwenyewe, lakini si unajua vitu vingi vizuri sasa hivi inahitajika upate sponsor ndio ataweza ukipata management, yani unaweza akakusimamia vitu vyako vingi ukaweza kufanya vizuri, lakini ukiwa mwenyewe alone. So muziki sasa hivi unahitaji gharama sana. So kila ninavyojitahidi nifanye process zangu, lakini ndio vile vile. Kwa hiyo nahitaji sana pia wanaonisikiliza, management yoyote ikahitaji kufanya kazi na Blue Sky, niko tayari. So akinicheki nini inakuwa poa, tunapatana.
Kwa kuwa umekuja Kaskazini TV, nia na madhumuni tuweze kukusogeza kwa raia ambao ndio nafasi kubwa sana wanayo wao wa kusikiliza baadhi ya vitu kutoka kwako. Sifa tatu tu za management ambayo unaitafuta wewe.
Yani cha kwanza nahitaji management ambayo inaweza kumjali msanii na kumsikiliza msanii nini anachohitaji. Yani waweze kufanya vitu sambamba na msanii anavyokuwa anahitaji kufanyiwa. Cha pili, nahitaji management yenye weza kunibeba na kunifanyia vitu vingi vizuri. Yani anaweza akanicheck Facebook na katika WhatsApp anaweza kunitafuta kwa namba 0788801697. So hiyo anaweza akanipata WhatsApp nini na tukabonga, hata akinicheki kwa mahalo hotel mafone nini 0620 12 78 68. Mnyamwezi Blue Sky anakuwa online muda wote, tukinicheki kwa namba hiyo hapo sanjare pamoja sana yani.
Neno la mwisho kwa Watanzania alafu tuweze funga huu mchongo.
I say neno la mwisho nalopenda, nawaomba sana Watanzania waweze kunipokea Blue Sky. So wa support nyimbo zangu Instagram, waweze kudownload nyimbo YouTube. So unajua akifanya hivyo vitu, yani napenda atakuwa amenisupport sana. Watakuwa wamesupport sana muziki wangu na mimi watakuwa wanazidi kunipa nguvu Blue Sky niendelee kutengeneza vitu vizuri katika tasnia hii ya music.
Yes, ebana, sio kesi sana. Sogeza hizi zote unaweka kando alafu vitu vizuri unavipata kupitia Kaskazini TV.